Nimesema kwamba kuna uhusiano fulani na yaliyonitokea mie na Njombe hii. Sasa naomba mnisikilize. Ile siku ya tarehe 7 Septemba mwaka 2017, siku ambayo nilishambuliwa kama mnavyokumbuka, masaa mawili kabla sijapigwa marisasi yale, rais wa nchi yetu alikuwa anazungumza kwenye televisheni. Kama una simu hizi, simu za kisasa hizi, tafuta kwenye YouTube. Hiyo hotuba ya Rais Magufuli ipo kwenye mtandao mpaka leo. Alikuwa anapokea taarifa ya kamati ya bunge ya uchunguzi kuhusu almasi na Tanzanite. Siku hiyo anazungumza, kuna mtu fulani wa Njombe hii anaitwa Deo Mwanyika, alikuwa magereza. Alikuwa ameshtakiwa kwa makosa zaidi, nafikiri ni 92 ya uhujumu uchumi, utakatishaji fedha, ukwepaji kodi. Yani mimi sinafahamu ni wakili. Mimi sijawahi kuona Mtanzania ameshtakiwa kwa makosa mengi na makubwa ya kutisha kama ya Deo Mwanyika na marafiki zake na ndugu zake na jamaa zake. Alikuwa tayari yuko Segerea. Makosa yote yale 92 kama sikosei, yote hayana dhamana kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Kwa hiyo hakuwa amepata dhamana. Na kama nasema uongo, watu wa Njombe mniambie, Mheshimiwa Lissu, sasa unasema uongo, ondoka hapo. Mnanipata? Mwanyika alikuwa ameshtakiwa kwa makosa mengi haijawahi kutokea katika historia ya nchi hii, makubwa makubwa. Ilikuwa inadaiwa kwenye hati zile za mashtaka kwamba yeye na wenzake na makampuni yale ya madini Acacia, ambayo yeye alikuwa rais wake wa Afrika, yalikuwa yamekwepa kodi kwa mujibu wa hati ya mashtaka, kodi ya zaidi ya dola za Marekani milioni 500. Kwa nyingi sinataja figa za jumla, zaidi ya shilingi za Tanzania trilioni 1 na bilioni 200 na ushee. Makosa ya kutisha, ya kutisha kabisa. Mnakumbuka Rais Magufuli alikuwa amepewa taarifa fulani na watu wanajiita maprofesa wa hiki au kile, iliyokuwa inasema kwamba ile kampuni ambayo alikuwa anaiongoza Deo Mwanyika ilikuwa imekwepa kodi ya dola za Marekani bilioni 495. Yaani hata kuzitaja kwa shilingi ni shida. Na mnakumbuka Rais Magufuli alisema kwamba hawa mabeberu wakilipa hiyo kodi waliokwepa kwa kutengeneza mazingira na huyu Deo Mwanyika, kila Mtanzania atakuwa na uwezo wa kununua Noah. Mnakumbuka hayo au mmeshasahau wa Tanzania? Kwa hiyo Deo Mwanyika na wenzake walipakwa matope mbele ya Watanzania na dunia kweli kweli. Nasema uongo? Makosa ya kutisha. Sasa turudi kwenye hotuba ya rais ya siku hiyo tarehe 7 Septemba 2017, kabla sijapigwa risasi, masaa mawili kabla. Na naomba mkaiangalie ili mjue namsingizia au nasema kitu ambacho kilitoka kwenye kinywa cha rais wetu. Alisema hivi, anazungumzia habari ya madini, Anasema hivi, tena yule anayepiga piga kelele sana, akiwa na maana ya mie si ndio mpiga kelele namba moja wa madini wa nchi hii? Hata yule anayepiga kelele sana, tumefuatilia mawasiliano yake, anashirikiana na hawa mabeberu. Tumefuatilia mawasiliano yake, anawasiliana na Mwanyika, anawasiliana na Mwanyika, anamwambia Mwanyika, nipe taarifa hii, nipe taarifa ile. Haya ni maneno ya Rais Magufuli, sawa sawa. Akasema watu wa aina hii wanaotusaliti, wanaosaliti nchi wakati iko kwenye vita ya kiuchumi, wanajeshi mnaopigana vita mnajua huwa wanafanywaje. Akatumia maneno ya Kiingereza, they do not deserve to survive. Hayo ni maneno halisi ya Rais Magufuli masaa mawili kabla sijapigwa risasi. Watu hawa wanaoisaliti nchi kwenye vita ya madini, ambao anasema wanawasiliana na Deo Mwanyika, hawastahili kuishi. Masaa mawili baadaye nimetoka bungeni na kwenda kula chakula cha mchana nyumbani. Ninakaa kwenye majengo ya serikali, chini na juu nakaa mie, chini anakaa waziri wa madini na nishati Medard Kalemani, mbunge wa Chato, na sehemu nyingine anakaa katibu mkuu wizara ya TAMISEMI, na nyingine anakaa Haji Mponda, waziri wa zamani wa afya. Majengo ya serikali ambayo huwa yanalindwa na askari wenye silaha muda wote, usiku na mchana. Siku hiyo geti ikafunguliwa, hakuna mlinzi hata mmoja, hata wale watu wakanifuata nyuma na nje ya nyumba na mokaa wakafanya walioyafanya. Rais Magufuli alisema hao wanaowasiliana na Mwanyika, wanaoisaliti nchi kwenye vita ya uchumi, hawastahili kuishi. Ndio maana ya marisasi yote yale. Ndio maana ya marisasi yote yale. Sasa wale ambao walituhumiwa kwamba ndio wezi wameliibia taifa matrilioni ya shilingi, kina Mwanyika wakashtakiwa kwa makosa makubwa makubwa, hakuna dhamana, amekaa gerezani mtu wa watu kwa miaka 3 na ushee. Leo yuko wapi? Leo yuko wapi?
Anataka ubunge. Na ubunge hapa.
Anataka ubunge, sio? Kwa chama gani?
CCM. Mwizi.
Chama cha CCM ni chama cha nani? Cha Magufuli, sio?
Ndio.
Kwa hiyo wakati Magufuli anasema, anaimba vita ya uchumi, vita ya uchumi,